Alikubali kwamba hela ninayo lakini iko nyumbani. Akasema twende. Wamemsindikiza mpaka maeneo ya Kariakoo, wanasubiri rushwa. Akiwa ndani akasema sasa sitoki, kamuita dereva ndani, tusitoke. Akasema hatutoki hapa ndani na sitoi rushwa, mkitaka mniue, gari chukueni, switch anayo. Kwa bahati nzuri kulikuwa na polisi patrol, wakaangalia hapa kuna nini, wakakuta kuna mgogoro. Mwisho TRA wakasema twende kwenye bohari yetu. Nadhani wana bohari ya kukamata watu wanakopeleka mizigo. Walipopeleka bohari ikafungiwa ndani. Siku ya pili karipoti ofisini. Hapo ofisini kuna wadada wawili walikuwa wanabishana, wanamgombea huyo mtu kushughulika naye, na kamishna anamjua. Na ndio hilo alipokwenda kukagua na kugundua kwamba kuna tatizo, akaamua kurudisha mzigo wake. Kwa hiyo mwananchi mizigo ule ile biashara yake imekaa miaka mitatu, amerudishiwa mwaka huu mwezi wa 4. Sasa jambo hili
Sasa Waziri Mkuu, bado hapo usinisahaulishe hapo hapo.
ndiyo Mheshimiwa Rais.
Hapo ndio patamu. Kamishna, unawajua hao waliokuwa wameshika?
Kamishna wa ndani
Wewe wataje hapa majina kusudi tushughulike, tusikae na watu hawa.
ndio.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Yule kijana tunaye pale, ni kweli mzigo ulikamatwa 2015, nimekuja kuurudisha juzi hapa baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuingilia kati. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu alimuita yule kijana akamwona,
Nataka jina lake, wewe kuitwa na waziri mkuu. Nani jina lake?
jina lake nitakupatia Mheshimiwa, nimelisahau kidogo.
Wako wangapi?
Walikuwa watatu.
Basi hao watatu wote
Ndio Mheshimiwa.
kamishna wa TAKUKURU kawashike wasondeke ndani, alafu wapelekwe mahakamani. Alafu wakati watakapokuwa mahakamani, kamishna jenerali wa TRA huo umewasimamisha kazi. Unajua lazima tufike mahali watu tujifunze vizuri, lakini TRA mkapige hesabu, wewe kamishna wa jenerali, ile biashara yake imekaa kwa miaka 3, mumulipe fidia, kwa sababu ninyi tunajua hesabu. Haya, Waziri Mkuu, endelea.
Mheshimiwa Rais, nalizungumza hili. Mheshimiwa Rais, nalizungumza hili kwa sababu natambua seriousness yako katika kupambana na rushwa, na sisi wasaidizi wako kazi yake ni kutafasiri matakwa yako ya nchi, na tunapofanya kazi hizi lazima tufate nyayo zako, na huu ndio utaratibu. Na kwa kuwa tunatambua kwamba maendeleo ya nchi hii yanatokana na kodi, na umekuwa ukisisitiza Watanzania wote kulipa kodi, eneo kubwa tunalopata kodi ni wafanyabiashara. Tuna haki na wajibu wa kuwalinda wafanyabiashara kwa namna yoyote, kama hatua waliochukua leo. Kwa hiyo wafanyabiashara, muendelee kuwa na imani na serikali yenu, muendelee kuwa na imani na rais wetu. Tutahakikisha tunajenga mazingira wezeshi ya uwekezaji wenu nchini na kufanya biashara yenu katika mazingira rahisi kupitia vyombo vya serikali ambavyo mimi ndio huko ndio kiranja nasimamia, na nitafanya kazi hiyo kama ambavyo Mheshimiwa Rais umetoa maelekezo. Na serikali hii katika kufanya biashara pia tunakusudia kuimarisha, kuboresha pia biashara za mipakani. Tunajua nchi nyingi Tanzania zinapakana na nchi yetu na wanategemea sana masoko kutoka hapa ndani. Nilipokuwa nchini Malawi, balozi wetu wa Tanzania nchini Malawi alilalamikia sana mwenendo wa biashara eneo la Kariakoo. Na Kariakoo ndio eneo ambalo wa Malawi wanapata bidhaa zao hapo, wa Kongo wanapata bidhaa hapo. Leo hii nchi ya Rwanda inategemea Kariakoo. Kwa ni muhimu sasa kwa mazingira haya tunayoendelea nayo, tuahidi kwamba tutashirikiana na nyie katika kuboresha biashara kwenye senta zetu zote zinazofanya biashara, ili kuwafanya nyie mpate faida kubwa zaidi, ili pia muweze kutoa mchango wenu wa kodi serikalini. Kulizungumza swala la ulinzi wa bidhaa za ndani. Nataka niwaambie tumeanza kulinda bidhaa za ndani. Tumetoa wito wa wawekezaji Wa nje na wa ndani kuwekeza nchini ili mpate faida. Tumesikia vilio vyenu wakati wote napita viwandani, mmekuwa mkizungumza hilo. Sasa serikali tumeanza kutekeleza kuvilinda viwanda vya ndani. Leo hii bidhaa za mabomba ya maji tumeongeza kodi kutoka mabomba kutoka nje, ya ndani tumepunguza kodi na tunaendelea kuagiza mabomba ya ndani kwenye viwanda vyetu. Na hatukuishia tu hapo, tumeagiza Wizara ya Maji watoe maelekezo kwa wakandarasi wote wa miradi ya maji, mabomba yote nataka yatoke Tanzania na wala sio nje. Lengo viwanda vyetu vya mabomba, nimekwenda Arusha, nimeenda Mwanza, hapa Dar es Salaam Michaeling,